Yes, hii ni Katala Show, nami ni Yusuf Katalambula na leo tutamwangalia hayati Kanumba. Jina lake kamili anaitwa Steven Charles Kanumba. Amezaliwa tarehe 8 Januari 1984. Shinyanga ndipo alipozaliwa. Kabila lake ni Msukuma na baba yake anaitwa Charles Kanumba, mama yake anaitwa Flora Mutegoa. Kwenye familia ya watoto wanne, yeye pekee ndiye mtoto wa kiume na ndiye superstar bwana, akiwa na dada zake watatu. Safari yake ya elimu ilianza mkoani Shinyanga. Alipata elimu yake ya msingi shuleni Bugoi. Alikuwa ni maskini tu, na kisha kwenda zake Mwadui kupata elimu ya sekondari. Wakati wote huo alikuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji, lakini hakuwaza kama atakuja kuwa maarufu. Kanumba akaja jiji lenye kiki na maswahiba mbalimbali. Nazungumzia Dar es Salaam, anaitwa watoto wa mjini, lakini panaitwa Dar es Salaam. Kama hujui, Kanumba ni msomi kweli kweli. Hakuja Dar kung'ang'asha lubu bwana. Alikuja kuendelea na kidato cha sita na kumalizia cha tano katika shule ya Jitegemee. Akiwa katika shule ya Jitegemee, sasa kama Simba ndio akachomoa makucha yake, kwani mwaka 2002 akiwa na umri wa miaka 18 alijiunga na kundi la sanaa lililojulikana kama Kaole Arts Group ambalo lipo Magomeni, sijui kama lipo mpaka leo. Ndipo rasmi akaanza kuonekana kwenye kideo bwana, kupitia channel ya ITV. Rest in peace Mzee Mengi. Ukimtaja Messi CR7 akosi, Mondi na Kiba, basi umtajapo Kanumba lazima awepo Lei ama Vincent Kigosi, kama ilivyo kwa Joti na Mpoki. Akiwa na Lei pamoja na Joali, filamu yao ya kwanza iliitwa Jahazi, nayo ilikuwa ikionekana hapo hapo ITV. Nyota Njema ilimulika mwaka 2006 baada ya kutoa filamu akiwashirikisha wasanii kutoka nchini Nigeria, Mercy Johnson na Yvonne Chari. Filamu ilijulikana kwa jina la She Is My Sister, lakini akatoa nyingine Dar to Lagos, huko huko kutoka Dar es Salaam kwenda Lagos nchini Nigeria. Kama hujui na kujuza leo, Kanumba anaongea lugha tatu: Kisukuma, Kiswahili na Kiingereza. Huo ni umbea tu. Lengo langu ni kukufikisha mwaka 2009. Steven aliingia Big Brother na kwa bahati mbaya wiki ya pili tu aliweza kutolewa na kufungashiwa vilago vyake, lakini Mungu akikupa kilema kunyimi mwendo. Ndipo Steven Charles Kanumba akala shavu bwana, akapata ubalozi kampuni ya Oxfam ya huko huko nchini Nigeria. Si kuigiza tu, bali Kanumba alikuwa na akili sana, kwani pesa hizo alizitumia kufungua kampuni yake iliyojulikana ama aliyoipa jina Kanumba the Great. Mimi sijui ina maana gani, bali ninachojua ladha ya Kanumba na Lei na mwanadada Joali kutoweka na kuzaliwa watoto wenye vipaji Patrick pamoja na Jennifer. Wanajua kweli kweli bwana, Kanumba ni msusi bwana. Lei ama Vincent Kigosi yeye akaungana na Joali na hapo ikaja kampuni ya RJ Company. Hapo ndipo Mtitu G Philip ambaye alikuwa bosi wao akawa pembeni. Ndipo mashindano yakaanza, kipute kikapuliza kufanya wasanii mbalimbali waibuke. Last but not least, utanisahihisha kama nimekosea hiyo lugha bwana, lakini mimi ninavyokumbuka Bi Mwenda Flora Sajuki wakaanza kuibuka hapo, bila kumsahau Rose Ndauka, Irene Uwoya, Wema Sepetu, hata Jacqueline Wolper naye akaja kuibuka baadaye. Turudi kwa The Great Kanumba. Hayati alikuwa mpenda michezo bwana, na anaweza kweli kweli, pamoja na mziki pia anauweza. Sasa tulia hapo hapo, nikujuze kuwa Ramsey Nouah wa Nigeria aliwahi kutoa naye filamu iitwayo Devil Kingdom. Akili za wabongo bwana, wakaanza kuzusha eti The Great alikuwa Freemason na hii movie alikuwa akitoa siri. Na pinga kwa hoja. Filamu hii aliitoa ili kuelimisha Nigeria, kwani swala la ushirikina ulikuwa umekithiri sana kwao, limekithiri sana sana. Hivyo Kanumba hakuwa Freemason bwana. Sasa turudi pale nilipokutuliza. Nilisema Kanumba mbali na kuigiza alikuwa mwanamuziki, na kitu ambacho wengi wanapata mashaka, wengine wakiamini ni sababu ya yeye kuwa Freemason. Aliweza kuimba nyimbo wiki mbili kabla ya kufa, na wimbo huo ulikuwa akijitabilia kifo. Kama hiyo ndiyo sababu, basi hata Diamond naye tuseme ni Freemason, maana aliwahi kuimba wimbo kuhusu kifo chake iitwayo Nikifa Kesho. Kanumba, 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 kwa majina matatu na kutaja.
Nikiongeza moja na kwa tarehe 4 mwezi wa 7 2012 ndipo bundi alitanda Tanzania. Upepo wa kisulisuli ulipeperuka na Sajuki, Shalo Milionea, Lecho na Adamu kuambiana. Sintofahamu afanaleki kifo chake ambacho kilisababishwa na msanii mwenzake ambaye alikuwa ni mpenzi wake bwana. Licha ya kuwa alikuwa anaigiza naye kama mtoto wake, alikuwa akimwita anko, Lecho akimwita baba mdogo, Elizabeth Michael. Kifo cha Kanumba kilihudhuriwa na watu takriban 30,000 kwenye makaburi ya Kinondoni. Nashindwa kuendelea. Kwenye makaburi hayo ya Kinondoni walijaa watu wengi wengi balaa kutokana na taarifa za msiba, lakini marehemu ameacha kampuni na vifaa vyake. Pia kama ulikuwa hujui, basi Steven Charles Kanumba hakuwahi kujenga nyumba, alikuwa akiishi nyumba za kupanga bwana. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 tungemshuhudia Steven Charles Kanumba kama si kifo chake, basi angegombea ubunge, tungemshuhudia kabisa bungeni. Nani wa kumpinga Kanumba? Patrick na Jennifer walihisi kama ndoto yao imedondoka, imesinyaa na hakuna tena kuigiza. Na The Great apumzike kwa amani na Mungu ampunguzie adhabu za kaburi. Huko ulipo bwana, sisi huku Bongo Movie imesimama. Tukutane tena mbinguni. Mimi ni Yusuf Katalambula Brainstorm.